Kwa mujibu wa sheria yetu ya pasipoti na hati za kusafiria, sura ya 42 mwaka 2002, pamoja na kanuni zake imeainisha aina za pasipoti.
Ndio.
Moja ni pasipoti ya kawaida, tunaita pasipoti ya kawaida au wanaita ordinary passport, pasipoti ya kawaida.
Ya kawaida.
Pili, pasipoti ya kiutumishi. Tatu, pasipoti ya kidiplomasia. Pasipoti ya kawaida tunasema hii ni passport ambayo inaweza ikatolewa kwa raia yoyote wa Tanzania kwa lengo la kumwezesha raia huyo kusafiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, raia yoyote.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija kwenye passport ya kiutumishi pia inatolewa kwa raia yoyote wa Tanzania, lakini raia huyo ni yule ambaye ni kiongozi wa serikali kama ilivyoainishwa kwenye sheria, kwa maana kwamba hawa wanaotakiwa wapewe passport ya kiutumishi wametajwa kwenye sheria na sheria yetu kwamba nani anatakiwa apewe passport ya kiutumishi. Passport ya kidiplomasia pia hii ni aina ya passport ambayo anapewa raia wa Tanzania. Kama tulivyosema kwamba passport kimsingi anayepewa ni raia wa Tanzania.
Ndio.
Lakini hii kwenye passport ya kidiplomasia anapewa raia wa Tanzania ambaye ni kiongozi serikalini mwenye hadhi maalum ya kupewa hiyo passport. Kwa hiyo naona hapo kwamba kwenye passport ya kidiplomasia kuna kitu kimeongezeka kwamba mwenye hadhi maalum, kwamba si kila mtu tu anaweza akapata hii passport ya kidiplomasia.
Hadhi maalum.